Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa ikimuonyesha Marioo, Paula pamoja na Juma Lokole wakiwa pamoja. Ni video ambayo imeweza kupostiwa na Juma mwenyewe kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo inaonekana Juma Lokole ndio mtu ambaye anapambana, anafanya juu chini Paula pamoja na Rayvanny, sorry, Paula pamoja na Marioo waweze kuwa pamoja. Rayvanny amenikaa kichwani kweli kweli. Ni kwa sababu tulikuwa tunafahamu Paula alikuwa ni mpisi ya Rayvanny, ndio maana nimejichanganya pia nasema kwamba Paula na Rayvanny, lakini sasa hivi ni Paula pamoja na Marioo. Licha kuwa watu wanasema kwamba Paula kuja afikie miaka 30 basi atakuwa ameshabadilisha wanaume wengi sana. Kwa sababu wanaamini kwanza hata huyu Marioo ambaye yupo naye hawezi kudumu sana, hawezi kukaa muda mrefu, wataachana. Wanaamini kabisa mapenzi ya mastaa huwa ni ya muda tu, mwaka mmoja wamejitahidi sana. Yaani wakidumu mwaka mmoja wamejitahidi sana. Kuna watu ambao kina wale na Vikenzo, wale wamejitahidi sana kikweli, wamejitahidi sana, wamedumu kwenye ndoa, wamekaa muda mrefu sana. Lakini pia Mr Blue ni star ambaye anasifiwa kwamba yeye pia amedumu na mke wake kwa muda mrefu, lakini huenda kwa sababu mke wake sio star, lakini wote kama ni mastar huwa changamoto inaanzia pale. Mastar mara nyingi huwa hawadumu. Mastar wengi huwa hawadumu. Sasa kuna hii video ambayo Juma Lokole ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa kama mshenga. Akiwa kama mshenga, yeye ndo anahakikisha anachukua video, lakini pia yeye anahakikisha Paula na Marioo wanafika mbali zaidi. Na sio tu kuwa wanaishia njiani njiani, si kila siku. Anataka this time apambanie ili penzi liweze kufika mbali zaidi. Lakini watu wanasema kwamba Juma Lokole anafanya yote haya kumuumiza mwanadada Rayvanny. Na wengine wanaenda mbali wanasema kwamba Paula atakuwa anamlipa pesa Juma Lokole ili awe anamnanga, anamtukana, anampondea mwanadada Rayvanny kwa kitu ambacho anakuwa yaani vitu ambavyo anakuwa anavifanya kule na Rayvanny, basi pia huku anakuwa anafanya ili aweze kuumia. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole, hapo tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya Juma Lokole kuwa ameposti hiyo video. Kama tukuangalia akasema kwamba mshenga kibakubaku asichezi mbali, raha ya huba udekezwe na sio maigizo ya futuhi, na wapenda sana. Kwa maana yake Juma Lokole anaamini kwamba wale wa upande wa pili wanafanya maigizo ya futuhi, lakini hawa wenyewe sasa ndio wanapendana kiukweli ukweli. Yaani Marioo pamoja na Paula wanapendana kweli kweli, lakini wale wa kule ni maigizo ya futuhi. Wasema huyo akasema kwamba muoneni Omari alivyolegea jamani, da hadi naonea huruma. Sani Bakola kwamba ila Juma utafutaji wako ni mgumu sana. Wasema da, huyu mtoto anatumika sana jamani, hadi afikie ukubwani itakuwaje? Wasema mimi sio mtaalamu sana wa masuala ya mahusiano, lakini hapa kuna matapeli wawili wamekutana, mmoja anapush kazi zake za mziki na mmoja anahangaika kumuumiza ex wake. Kwamba yeye sio mtaalamu wa mahusiano sana kivile, lakini hapa akiangalia kwa haraka haraka anaona kama vile wamekutana matapeli wawili, mmoja anapushi mziki wake, lakini mmoja pia yeye anapushi anataka kumuumiza ex wake ambaye ni Rayvanny. Wasema kwamba wala sio uongo, kumbatio la kulazimisha kabisa hili. Wasema umeona yani kikweli hawa watu wanatafuta kiki tu, hakuna ukweli wowote hapa. Wasema maana mahusiano ya kweli sio chafya hivi punde tu yako mtaani, hapana. Yani hawa wanachokitafuta ni kutrendi. Kwa sababu ni kwa nini kama kweli walikuwa wanapendana, ni kwa nini imekuwa ghafla hivi?
Baada ya Rayvanny kutoa wimbo wake wa Forever na kuonekana amerudiana na Fahyma, tayari huyu naye akaja akaanza kuposti ma videos kuonyesha yuko na mwanaume mwingine. Yaani hapa alichokuwa anakifanya yeye ni kutaka kuaminisha watu kwamba yeye alishaachana na Rayvanny na yupo na mpenzi mwingine. Huenda ndo alikuwa ametongozwa, ghafla kabidi amkubalie tu kuonyesha furaha kwamba yupo na mwanamke, yupo na mwanaume mwingine tena. Wanasema kwamba haswa alafu hawavumi sasa, wamedolola ni hatari. Mara ameloa na rubani, mara penzi lake lina miezi 8, hawajui hata nini wanachokitafuta. Kifupi ni kwamba kiki zitawapoteza hawa watu. Kwa sababu baadaye utasikia amemfuata Harmorapa, na siku inavyozidi kwenda anazidi kuharibikia kabisa huyu Paula. Wasema if you like Juma Lokole, touch my comments. Wasema kwamba penzi limefubaa kama Wasema mimi nimejikuta na wapenda sana kwa kweli. Mungu awalinde na wazidishe afike mbali. Wasema power safe family. Wasema hilo Jimalio sasa kama fala tu jamani, wala hajielewi. Wasema wewe Juma kweli hamnazo kichwani. Baada ya kuona wivu mwanaume wenzio anakojoa pazu. Wasema kwamba mnazidi kuumia tu jamani. Haya, endeleeni. Mnaumia kumuona Rayvanny yuko happy na mpenzi wake Fahyma. Wasema hivi Marioo si anaitwa Omari, kwani hafungi? Hajui mwezi mtukufu au sio Muislamu? Au jina Omari sio Muislamu? Au hizi video kabla ya ilikuwa ni kabla ya Ramadhani? Mbona mimi sielewi? Wasema utashangaa Marioo atamweka Paula kwenye nyimbo mpya ili mradi tu wakomeshe Rayvanny pamoja na Fahyma. Ni ujinga mtupu. Yaani mapenzi ya kibongo ni shida sana. Sasa nimependa hapo ulivyosema mabusu. Sio kwamba mlivyosema mbusu, nimependa kwa kweli. Sema Marioo kafata ngono dadek, yalimshinda Mnyakyusa, yakamshinda Makonde. Kila siku walikuwa wanakimbizana na UTI. Wasema wacheni makasiriko, they look cute together. Kwa hiyo nombeni muache. Wasema mtahangaika sana maskini. Huyu akashaachwa. Hiyo inafanyika ni kiki tu. Wasema kwamba aibu naona mimi jamani, huyu mtoto amebaki kutoka na mastaa tu akashindwa shule. Wanasema kwamba inaonekana Paula anateseka sana, Marioo anaonekana hana furaha kabisa, ila anafosiwa kushow off. Yani bora hata Paula angetulia tu kuliko kukurupuka kutoka na Marioo, wala hamjendana. Hata raha ya kuachwa upate mwingine handsome kushinda yule ambaye umemwacha. Sasa Rayvanny ni handsome kuliko Marioo, halafu wewe unaenda kwa Marioo, yaani manake umedrop, umedowngrade. Wasema hakuna mjanja wa malezi, lakini namuomba Mungu nisiwe mama mjinga. Namuomba Mungu anilindie uzao wangu, tumbo langu pia ya Rabi. Leo mama unafurahia zinaa ya mtoto wako, hata kumkemea hamna, anabadilisha wanaume na wewe upo tu. Kwa kweli ni aibu kubwa sana. Wasema kapo haishtui hata kidogo. Hebu tupumzisheni jamani, sasa hivi tupo kwenye kapo ya Fahyvanny pamoja na Rayvanny. Wasema kwamba wewe kaka nikikupata peponi basi mimi nakata rufaa. Juma Lokole wewe ni mnafiki sana kwa kweli, mnafiki wa kiwango cha rami. Wewe ni mnafiki mno. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Ciao.